Asante sana kutufikia hapa. Ikaye pande na mtema. Ikekaye aneyo. Akina mama, asante sana. Asante sana.
Niwashukuru sana kwa kuja. Tuko ukingoni kwa sababu tunaenda kupiga kura Jumatano. Wangapi wana taarifa kwamba tunapiga kura Jumatano? Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mambo yamekwisha fanywa, maelezo tumekwisha toa, sababu kwa nini tuichague CCM tumeshasema vya kutosha, na nawashukuru kwa sababu kila mara mmekuwa mkisema kwamba mko tayari kuichagua CCM. Kwa hiyo kazi iliyopo hapa leo ni ndogo sana, ni kukumbushana kwamba kama tunataka kuendelea kuwa na amani, tunahitaji kuendelea kuwa na utulivu na umoja na kuendelea kupata maendeleo, basi tukaichague CCM. Kwa hiyo nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana wana Kandawe, kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli, kwamba kwanza, ombi langu la kwanza, tarehe 29 tujitokeze wote. Usitegee ukasema kwamba fulani atakwenda kwa sababu fulani amekwenda tumetosha. Hatutoshi, lazima wote tujitokeze. Ombi langu la kwanza, naomba kujua kama mmenikubalia ombi langu la kwanza. Asanteni sana. Ombi langu la pili ni kwenda kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo ambao ni viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi. Tukianza na Mheshimiwa Rais, na kwenye fomu ya urais Mheshimiwa Rais wetu ni namba 1 na huwezi kupotea. We angalia tu rangi ya kijani, picha ya Mama Samia, nani haifahamu hapa? Hebu waonesheni tena picha ya mgombea mwenza, nani haifahamu hapa? Kuna mtu amfahamu Mheshimiwa Rais Mama Samia? Kuna mtu amfahamu jamani? Huwezi kupotea kwenye karatasi, utaona vizuri tu. Wa pili tunamchagua Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Kiswaga. Nani amfahamu Mheshimiwa Kiswaga? Na nani hafahamu rangi ya Chama cha Mapinduzi? Nani hafahamu nembo ya Chama cha Mapinduzi? Basi wewe tu angalia hayo, hayo yatakuonyesha kwamba huyu ndio mgombea tunaenda kumpigia kura. Na mwisho ni mgombea wa udiwani Mheshimiwa wetu Bomoa, ambaye amewaletea maendeleo mengi kweli kweli. Siku ile tulipokutana siku ya ufunguzi, niliongea mambo mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Bomoa. Kwa hiyo ombi langu la pili ni hilo la kuwapigia viongozi hawa kura za kishindo. Tunajua tutapata kura, mmeshatuahidi, lakini tunatamani tupate kura za kishindo, na kura za kishindo ni nyinyi, sisi wote, mimi na nyinyi, kujitokeza na kwenda kupiga kura siku hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana tukapige kura, tusiwe na wasiwasi wa kwenda kupiga kura, tusiwe na wasiwasi hata kidogo. Serikali iko vizuri. Kuna mambo mengi husemwa, lakini kuna jambo moja ambalo inawezekana hata halionekani na halisemwi sana. Tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu aingie madarakani, amefanya uwekezaji mkubwa mno kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi hii. Amefanya uwekezaji mkubwa sana, na yote hayo sio kuwatisha. Amefanya hayo kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki salama, linabaki na amani, linabaki na utulivu, na raia wake wanabaki salama. Kwa uwekezaji huu na nia hii ya Mheshimiwa Rais, mtu yoyote asiogope kujitokeza kwenda kupiga kura. Taifa liko imara na amani imetamalaki. Maneno mengine husemwa kutia woga. Unajua Waswahili wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo katika kutapatapa lazima utafute cha kusema. Kwa hiyo wangapi hawana hofu na watajitokeza? Haya, asanteni, jitokeze. Hilo lilikuwa ni ombi langu la kwanza, nimelikumbushia, na ombi la pili ni kwenda sasa ni kwenda kuwapigia kura hawa wagombea ambao tumewaombea, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge Mheshimiwa Kiswaga na diwani wetu Mheshimiwa Bomoa. Baada ya kazi kubwa sana ulioifanya Mheshimiwa Bomoa ya kuomba kura zako wewe mwenyewe na kuwaombea viongozi wengine wote, kazi ameipiga, si tumeiona jamani? Kwa kampeni hii bado mnahitaji nini zaidi kusikia kutoka kwa Bomoa?
Mnahitaji aje akachape kazi, si ndio? Kwa hiyo ameshapiga kampeni kubwa mno, ametembelea maeneo yake yote. Kwa hiyo niruhusu sasa mgombea nitamke rasmi kwamba kampeni kwa kata ya Kandawe imefungwa rasmi.
Rasmi.
Kwa hiyo tarehe 29 tunatoka kwenda kupiga kura. Baada ya hayo sasa nimekwisha tamka kwa Kandawe, kampeni imekwisha. Tutafunga ya wilaya na tutafunga ya mkoa pamoja na ya taifa hiyo tarehe 28. Bomoa safi! CCM safi!
Safi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndio, kidumu chama tawala.
Na tumalizie kwa kunyosha mikono kuonesha watakaokwenda kupigia kura wa viongozi wetu. Ngovecha sana panayo na wao mama.